Jinsi ya kuweza kuuvutia utukufu wa Mungu ama how to attract the presence of God or the glory of God in our lives. Amen. And how to maintain that the same glory of God in our life. Bwana Yesu asifiwe. Because in our life, in a Christian walk, we cannot be able to make it without God in our life. Bwana Yesu asifiwe. We can't make it without God. And therefore we need to understand what will make God to be closer to us, or what will help us to maintain ourselves closer to God. Nini hicho kitakachotusaidia? Ni nini hicho ambacho tunastahili kufanya ili uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi? Haleluya. Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu uwe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna kitu unahitaji katika maisha yako ya Ukristo. Pasipo utukufu wa Mungu kuwa pamoja nawe, pasipo utukufu wa Mungu kukufunika, kuna mambo hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. It is the glory of God that is when it has come upon our lives, it is able to protect us against the works of the enemy. Hallelujah. You know, Christianity minus the glory of God, minus the presence of God, is just a religion. Amen. Christianity minus the glory and the presence of God is just a religion. Ni dini tu ambayo haina chochote. Lakini wakati utukufu wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yetu na uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja nasi, ndipo utofauti unapatikana katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dini haihitaji uwepo. Dini inahitaji itikadi na tamaduni ama na desturi fulani. Kuwe tuna ritual na mafundisho. Lakini tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu ili kuwe na mabadiliko ama na utofauti katika ile ibada tunafanya na zile ibada za dini. Dini watu wanaingia kwa sababu labda wana sababu mbalimbali. Wengine wanatafuta kuingia kwenye dini ili waonekane ni watu ambao wana uungu ndani yao. Lakini ukweli ni kwamba they don't carry the presence, the anointing of God. They don't carry the glory of God alongside with them. So there is a difference between a person who is a religious and a person who carries the anointing or the glory of God with him. Amen. Because a person who carries the glory of God must first of all be a worshiper of God. Amen. You begin by becoming a worshiper. Kwa kuamua kuwa mwabudu wa Mungu. Kwa kuamua kwamba I will give my life to him. Na ndiposa Joshua akafika mahali akauliza wana wa Israeli, akawaambia ya kwamba ikiwa basi kwa kuabudu miungu mingine kwenu ni sawa, basi mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu. Because alifika mahali ambapo aliona ya kwamba hawezi lazimishia uungu kwa watu. Akaamua ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtafuta Bwana, nidumu katika uwepo wa Mungu, nitembee katika njia za Mungu, nifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akatamani kumaintain uwepo wa Mungu pamoja na familia yake. Maana alifika mahali ambapo aliona ya kwamba watu wanachagua vitu mbalimbali against God. Bwana Yesu asifiwe. The other day nilikuwa naangalia clip fulani, mtu fulani alikuwa amebeba Biblia na akawa amebeba pesa mkono mwingine. Anakuja kwa watu anawauliza, nikupe Biblia ama nikupe pesa? Mtu anaangalia, anasukuma Biblia kando, anachukua pesa. Wewe leo ungeulizwa upewe Biblia ama upewe pesa, ungechagua nini? Wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna wale ambao wamesongwa na mambo watakimbilia pesa. Lakini kuna wale wanatambua ya kwamba Mungu ni bora zaidi ya hiyo pesa na Mungu ndiye kila kitu, basi watamchukua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukileta hiyo testa hapa, what are you going to take? Bwana Yesu asifiwe. Utachukua nini? Mtu anakuambia hapa kuna 10,000 na hapa kuna Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine atasema mimi nitachukua 10,000 niende ninunue Biblia yangu huko. Lakini unaambiwa choice, chagua money or God. I want you to understand one thing, that you cannot buy God. You can't buy God. So ile decision una make ile wakati ambapo wamekuwekea hiyo vitu vyote viwili, Ndio inamatter ni nani unapenda zaidi. Amen. Ukimchagua Mungu ndio mwenye silver and gold. Na ukichagua gold na pesa hizo, umemwacha Mungu mwenye hiyo vitu yote. Sasa hiyo vitu vitakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So leo ninataka tuzungumzie kuhusu hiyo jinsi ya kuuvutia utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Na ni muhimu kwamba tuelewe ya kwamba nimesema ya kwamba Ukristo bila ya Mungu, Ukristo bila ya Mungu ni dini tu. Ama bila uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni dini tu. Haina tofauti na Wahindi, haina tofauti na Uislamu, haina tofauti na watu wengine wote waabudu masanamu, haina tofauti. Tofauti inakuja wakati ambapo uwepo wa Mungu umeingizwa katika maisha yetu tunapotembea. Na ndio sababu Musa akasema, Bwana, bila ya wewe kwenda pamoja nasi, sisi hatutaki kutoka hapa. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Na mwimbaji mmoja akasema, ninaomba uwepo wako uende nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ewe Bwana majeshi, tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Unajua kuna Wakristo wametembea bila ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tumetembea bila ya Mungu. Tumetembea na jina la Mungu na tukamwacha Mungu. Tumetembea na jina la Yesu tukamwacha Yesu. Tumetembea tukijiita kwa hayo majina, lakini the presence of the Lord has not been together with us. I desire this morning that we develop that zeal that the Lord will walk alongside with us. Amen. That the presence of God will go together with us. The anointing of God will go together with us. Everywhere we go, we will experience God in our life. Because when we walk with God in our lives, we are able to overcome all things. Na ndo sababu Paulo anasema, I can do all things through Christ who strengthens me. That means when I have Christ together with me, I am strengthened up. I am not weak. But a Christian who walks without the presence of God, who walks without the anointing of God, without the glory of God, is a weak Christian. Is a person who is not able to stand when the winds blows up upon his life. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni muhimu ya kwamba tudumishe uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Nataka niseme ya kwamba jambo la kwanza ili uweze kutembea katika uweza wa Mungu ama katika the glory of God and the presence of God, because where there is the presence of God, there is the glory. Bwana Yesu asifiwe. And this is an evidence. When Moses was upon the mountain, alipoenda katika mlima wa maombi, Biblia inasema he interacted with God. And when he was interacting with God upon the mountain, Biblia inasema his face changed, uso wake ukabadilika, akabeba utukufu wa ajabu, kiwango ya kwamba alipotoka kwenye ule mlima, alipokuwa anashuka kutoka kwenye mlima, akakutana na wana wa Israeli. They were running away from him because he was carrying the glory with him. He was carrying the anointing with him. Mpaka wale wana wa Israeli walipokuwa wanamwangalia wakasema, no, huyu si Musa, anakaa ni Mungu ameingia kwa mwili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. He was carrying that glory. And that means as Christians, for us to be able to walk under this anointing, under this glory, jambo la kwanza, we need to develop the hunger for God. Develop the hunger for God. Tamani, yani kuwa na ile njaa ya Mungu ndani mwako.
Tamani Mungu katika maisha yako. Tamani Mungu katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu asiwe ni wakati wa mahitaji peke yake ndio unamtafuta. Mungu uwe na kiu na yeye. Mungu uwe na tamaa na yeye. Mungu utamani kutembea pamoja naye kila wakati. Amen. Develop that hunger. And when you develop that hunger for God, you will be able, Bwana Yesu asifiwe, to attract his presence into your life. Because the Bible talks about the man called Mr. Enoch in the Bible, in the book of Genesis. The Bible says, and this man had a unique hunger for God. And the Bible says he walked with God until he was no more. Alitembea na Mungu kiwango ya kwamba Mungu akaangalia, akaona a replica of himself on the earth, na akaamua kumchukua. The Bible says he was no more for God took him. Bwana Yesu asifiwe. So when we develop the hunger for God, wakati tunakuwa na ile kiu na njaa ya Mungu, kuna kitu hufanyika ya kwamba the self in us dies out. Yule mtu wa kawaida ambaye anakaa ndani mwetu ama mtu wa mwili wa kawaida anaondoka na anapeana nafasi kwa ajili ya Mungu katika maisha yetu. The self dies out. Bwana asifiwe. Ile roho ya ubinafsi inaondoka. Unakuwa umedevelop nafasi kwa sababu ya Mungu kutawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naam, nimesema we develop that hunger for God. And when we develop the hunger for God, he comes into our lives. The Bible says, draw near to me and I will draw near to you. Amen. Ni kifungu ambacho tumeweza kusomewa sana wakati ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Kioko alikuwa anazungumza mahali hapa. Sijui nani anaweza nikumbusha na nita choose randomly ili nione watu ambao wanashika vitabu vikisemwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anazungumza, alizungumza kuhusu kitabu gani? Na akatumia mifano ya watu kadhaa. Haleluya. Isipokuwa ule Yesu alitumika hapa ama ule Mungu alitumika kwa madhabahu hayuko leo, ningemuuliza Yesu swali hilo. Amen. Amen. Nani anakumbuka? Niliwaambia I am a teacher na nitakuwa ninauliza maswali tu. Amen. Ish. Mary Siombua. Bwana asifiwe. Are you able to remember? Nimeona umeniangalia ukasmile. Amen. Nimesema Mary mpaka mwingine akashtuka. Haya, niambie Mary mwingine. Hallelujah. Ilikuwa kitabu gani? And he will? He will? Amen. Bwana asifiwe. Hebu tusomee chenye anasema. Yakobo.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7
Yakobo 4 mstari wa 7.
inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hatua ya kwanza ni sisi wenyewe kumkaribia Mungu kwanza, ili Bwana aweze kufanya kazi na pamoja nasi, ama utukufu wake uwe pamoja nasi. Ni sisi tunahitaji kumkaribia wa kwanza. Hallelujah. That is in the book of James chapter number 4 verse 7. Draw near to God and he will draw near to you. That means when you develop that hunger, the hunger you develop, it will cause you to draw near to God. Ile kiu na njaa ya uungu itakusababisha umsongelee Mungu, itakusababisha usikae mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Wakristo wengi tumeingia katika ibada sio kwa sababu tuna kiu na huyo Mungu. Tunaingia katika ibada kwa madhumuni mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anatamani ya kwamba tumsongelee, na tunapomsongelea naye atatusongelea, atakuwa karibu nasi. Kuwa na hiyo kiu, kuwa na hiyo njaa kwa sababu ya Mungu. Jambo la pili litakalo kusababisha Uwepo wa Mungu uje karibu na wewe na utukufu wa Mungu uweze kuonekana ndani ya maisha yako, ni jambo ambalo linaitwa humility, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Amen. Usiwe mtu mwenye kiburi, kuwa mtu mnyenyekevu. Be humble. Amen. Be humble. When we humble ourselves, tuna attract, ama humility is the nature of God, na inasababisha Mungu anatusongea. Biblia inasema Mungu anachukia wenye viburi, lakini anawakweza watu wanyenyekevu. Mungu anawachukia wenye viburi na kuwakweza wanyenyekevu. Yani he hates the proud na anainua wale watu ambao ni wanyenyekevu. Hivyo kama tunatamani kuwa karibu na Mungu, lazima tuwe na hii attribute ya humility, tuwe na hii tabia ya unyenyekevu mbele za Mungu. Na tunapokuwa na hiyo tabia ya unyenyekevu mbele za Mungu, naye atatusaidia, atatukweza, atafurahia kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. So we must remain humble for the Lord to be able to raise us up. Na Biblia inasema he rejects the proud and he raises up the humble. Anawainua wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ningependa kusema ni kuhusu consecration. Consecration ni hali ile ya kujitakasa mara kwa mara, hali ile ya kujiweka mtakatifu. Consecrate yourself. Amen. Consecrating yourself means that you are aware of the sinful environment that you are living in, and now you do not want to be influenced by the sinful environment, and therefore you choose to set yourself apart by dedicating your life to God in holiness. Bwana asifiwe. And the Bible says in the book of Romans chapter number 12, I beseech you, brethren, offer your body unto Christ as holy and acceptable, as holy and acceptable sacrifice. For this is the required service ambayo Bwana anataka kutoka kwetu. Mungu anatamani miili yetu, maisha yetu yaweze kumfikia yakiwa matakatifu. Amen. So wakati ili kuwa mtakatifu, we need to learn to consecrate ourselves, kujitakasa kila wakati mbele za Bwana as we continue to offer ourselves before the Lord continually. Bwana Yesu asifiwe. Setting your life unto the perfect will of God, aligning yourself unto the perfect will of God. Kuachana na vitu ambavyo unajua ya kwamba hivi vitu Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Biblia imeyaweka wazi bayana ya kwamba Mungu hafurahishwi nayo, na hivyo the only way ya kuviepuka ni kujidedicate ama kuconsecrate our lives and give ourselves to the living God so that God can be able to manifest his glory in our life. God cannot stay in a place that is impure, a place that is not pure. Praise God. Kama unatamani nguvu za Mungu, unatamani utukufu wa Mungu utembee pamoja na wewe, lazima maisha yako yawe matakatifu. Consecrate your life before the Lord. Wacha kuishi maisha ile hoehae, yani holela holela. Bwana Yesu asifiwe. Many Christians are living hiyo maisha ya kutojijali, hiyo maisha ya kutojali kinachoendelea kwa mazingara yao. So they live that kind of life. Huwa ninaita a careless kind of life. Mimi sijali, nimeokoka ndio, lakini mimi sijali. This person, mtu kama huyu hawezi urithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu aishi maisha ambayo yani Mungu mwenyewe anajiona ndani yake. Haleluya. Nataka kitu kimoja uelewe ya kwamba sisi, we are the reflection of Christ here on earth. Sisi ni reflection ya Kristo ndani ya ulimwengu huu ambao tupo. Tunamwakilisha Yesu katika ulimwengu huu. Hivyo ina maana ya kwamba ili Mungu akae pamoja nasi, yeye anastahili kuona reflection of himself in our life. We are like a mirror.
that is able to reflect the image of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani ajione ndani mwetu na watu wanatamani wamuone Mungu katika maisha yetu. Hivyo that is why we need to consecrate ourselves before the Lord and allow God to use us. So if we want the presence of God to abide in our lives, then we need to become that mirror that will be able to reflect the perfect will of God in our lives. The mirror that will be able to reflect the image of God upon the face of the earth. And so that is how God will be able to work together with us. Nimesema nazungumza kuhusu jinsi ya kuattract the glory of God in our life. Utukufu wa Mungu utatembeaje pamoja nasi? Wengi tunatamani, tumeomba Bwana tukumbuke, Bwana tupiganie, lakini je, Mungu anaweza shuka katika maisha yako? Je, Mungu akiangalia how we live, anaweza kuja akaishi nawe? Anaweza kuja akatua ndani ya maisha yako? Praise the name of the living God. Are we living that kind of life? When Jesus comes, anaweza pata nafasi ya kudumu katika maisha yetu? Tunapomwambia Bwana shuka, shuka ndani ya maisha yangu, je, Bwana anaweza pata hiyo nafasi? Anaweza furahia kukaa ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. And that is why Romans ametuambia kwamba in chapter number 12, I beseech you brethren, under the mercies of God, that offer your body as holy and a living sacrifice before the Lord. Because God desires ya kwamba maisha yetu yawe matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani ya kwamba apate maisha yaliyo matakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Jambo lingine nataka uelewe, ili uweze kuishi maisha matakatifu, remember that God is holy. Remember, God is holy. And the Bible says, be holy because I am holy. Muweni watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu hajajichanganya, hajajikoroga kwa njia yoyote. Amen. Hivyo anatamani ya kwamba wale ambao watatembea na yeye, wale ambao watabeba utukufu wake, wawe pia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wawe watu ambao watakuwa watakatifu. Hivyo ndio nimesema ya kwamba consecration is a must as a believer. Nataka tuangalie pia katika the book of Second Chronicle chapter number 5. Second Chronicle chapter number 5. Second Chronicle chapter number 5 verse number 13. The Bible says, and it came even to pass, as the trumpeters and singers were as one, to make one sound be heard in praising and thanking the God, the Lord. And when they lifted up their voice with the trumpet and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercies endureth forever. That then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord. Nataka uangalie kitu hapa. Wakati hawa wapendwa walipoipaza sauti yao mbele za Mungu, wakaanza kumtukuza Bwana, Biblia inasema ya kwamba hapo nyumba ikajawa na utukufu. Kuna version nyingine inayosema kitu tofauti. The house was filled with a cloud, even the house of the Lord, so that the priest could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of God. For the glory of the Lord had filled the house of God. Nataka nikuambie kitu kingine hapa, ya kwamba during the time of consecration or the season of consecration, when we are consecrating ourselves unto the Lord, kuna kitu hufanyika ya kwamba Mungu anapokuwa anapokea hiyo sifa, anapokuwa anapokea huo utukufu ama hiyo ibada, yeye hushuka na kujitukuza katikati ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio jambo lilitendeka.
Wakati hawa wapendwa walikuwa wamejikusanya mahali pamoja and they were praying. Ili upate kuelewa, acha tuanzie mstari wa 11. And it came to pass when the priests were come to out of the holy place, for all the priests who were present were sanctified and did not then wait by course. They were sanctified. Verse number 12, also the Levites, which were the singers, and all of them of Asaph, of Heman, of Jeduthun, and with their sons and their brethren, being arrayed in white linen, having cymbals and psalteries and harps, stood at the east end of the altar. These are a people who have consecrated themselves. They have set themselves apart and they have come in the presence of God. Biblia inasema hawa watu walikuwa ni wale makuhani pamoja na Walawi, na Walawi hawa walikuwa ni waimbaji. Sijui kama Biblia yako inasema hivyo. Ina maana gani? Ili utukufu wa Mungu hata upatikane katika nyumba ya Mungu, sio mchungaji peke yake anahitaji kujiconsecrate. Pia wale wanaohudumu katika madhabahu wanahitaji consecration, wanahitaji utakaso, wanahitaji wajiweke watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. A servant of God alone is not enough. Lakini wale wote wanaohudumu katika madhabahu wanahitajika pia wafikie hiyo level ya consecration. Biblia inasema walikuwako wale Walawi ambao walikuwa waimbaji. Amen. Ni Walawi lakini waimbaji. Pia wao walikuwa pale. Wana wa Asafu walikuwa pale, nao wakina Heman walikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. So for us to attract the glory of God, it is not a one-man work. It is the entire people ambao wana team ambao wanafanya kazi katika madhabahu wanahitajika wajitenge na waweze kujiandaa kwa sababu ya utukufu wa Mungu kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Even when the pastor prays and fasts how many days, na waimbaji wajichanganye ama wale wahuduma wengine wajichanganye, wataharibu the flow of the presence of God in the house. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa walipokuwa wamejitenga, walipokuwa wamejiconsecrate, wakakuja in the house of God, wakawa upande wa mashariki wa madhabahu, and as they were singing and as they were worshiping God, Biblia inasema they were praising and thanking God. And the moment they started doing that, the Bible says the cloud of God, or the cloud of the glory of God came down. Amen. The cloud of the glory of God came down. For us to attract the presence of God, consecration is a must. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ishi tu maisha yako ile ovyo ovyo huko, alafu utarajie uwepo wa Mungu ukae na wewe. Bwana asifiwe. Huwezi ishi maisha yale nimesema don't care kind of life. Mimi sijali, mimi bora nimeenda church, nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka wewe ni mtakatifu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wewe unaendelea na maisha yako ya kawaida. Hakuna vile uwepo wa Mungu utatembea na wewe. Hakuna vile utukufu wa Mungu utatembea pamoja na wewe. Amen. Utukufu wa Mungu unakuja wakati wewe pia mwenyewe umejitenga kwa ajili ya Mungu. Amen. Utukufu wa Mungu kwa maisha yako unakuja wakati ambapo you have set yourself apart because of God. Yaani maisha yako haujaruhusu shetani kuyachezea. Umeamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema kuhusu consecration, ni maana yake ni kule kuacha njia za uovu. Njia za uovu ni yale mambo ambayo tunajua ya kawaida ni dhambi. Kuna dhambi ambazo unaweza avoid. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi unahitaji kuziepuka tu, uishi maisha matakatifu. Mtu wa Mungu, kitu kama uongo si ni dhambi? Si ni kitu unaweza epuka. Hiyo ni decision you need to make. Bwana asifiwe. Kuna zile dhambi ambazo unapata ni mazingira imekusukuma, lakini kuna dhambi ambazo ni zetu sisi wenyewe kitabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. We can change them. Hallelujah. Guza mtu mwambie ishi maisha matakatifu. Acha kujichanganya changanya.
Utukufu wa Mungu haushuki mahali kuna kuchanganyikiwa. Utukufu wa Mungu unakaa mahali patakatifu. Biblia imesema namna gani? So that the priest could not stand to minister by reason of the cloud. Wale makuhani walishindwa kuhudumu wakati ambapo utukufu wa Mungu uliposhuka katika hekalu. Amen. Wakashindwa kuhudumu. Nguvu za Mungu ziliposhuka, neema ya Mungu iliposhuka, they were unable to stand. Maana hata wao wenyewe they were slain in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. And if we want to attract the anointing and the glory of God upon our lives, then consecration is a must in our life as believers. Set yourselves apart because of God. Do not allow Satan to use your heart. Do not allow the enemy to use your bodies. Do not allow the enemy to use you. Set yourself apart because of God. Praise God. Jitenge kwa sababu ya Mungu. Na ndio nimesema pale mwanzo when we read in the book of Romans chapter number 12. Biblia inasema ya kwamba I beseech you to offer yourself holy and acceptable. That means it is a decision you need to make to offer yourself. Hallelujah. It is a decision, ni maamuzi ambayo unahitajika kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme jambo lingine, kuishi maisha ya haki ama living a righteous kind of life, it is a decision someone can be able to make. Amen. Kwa sababu wakati utakapoamua, mimi nimechoka na maisha ya uovu, nimechoka na maisha ya dhambi, nimechoka na maisha ya kujidanganya. Do you know sometimes tunaishi maisha ya kujidanganya? Wengi tumeishi maisha ya kujidanganya. Ukweli unajua ya kwamba mimi kwa njia moja au nyingine, this is the kind of things I do. But you deceive yourself. When you come before people, you pretend to be someone else. But inside you, you know very well the kind of a person you are. And this kind of a person you are cannot attract the presence of God, cannot attract the glory of God in your life. There are times when you lift up your hands before God, and inside you, your conscience tells you, my friend, stop deceiving yourself. Sijui kama kuna mtu ambaye afika hapo, unainua mikono unaanza kuomba na unasikia conscience inakwambia, my friend, you're deceiving yourself. There are things you need to avoid for you to be acceptable before God. Amen. Kuna mambo tu unahitaji kuachana nayo. Kuna tu tabia tu, kuna vitu tu. Bwana asifiwe. Na uamue kuishi maisha matakatifu. Na utakapoishi yale maisha yenye Mungu anapenda, utukufu wa Mungu utatembea pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba omba lolote utakalo kwa jina langu, nawe utafanya nini? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sio wote wanaomba kila kitu katika jina la Yesu Kristo wanapewa. Amen. Ni kwa sababu ni wale ambao wameketisha jina la Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Utanielewa baadaye. Biblia inasema katika hiyo Chronicle ya kwamba Mungu akamwambia Suleimani, kwa kuwa mumenijengea mahali, nami nimepata mahali ambapo jina langu litakaa. Chochote mtakachoomba mkiwa mahali hapa nitawatendea. Mungu kitu anachotafuta cha kwanza ni mahali jina lake kwanza linaweza kaa. Je, jina la Mungu linaweza kaa katika maisha yangu? Linaweza kaa katika mienendo yangu? Jina la Mungu linaweza kaa nami? Je, watu wakiona maisha yangu wanaweza furahia jina la Mungu likiwa ndani mwangu? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa basi jina la Mungu litapata nafasi ndani ya maisha yangu, basi Yesu Kristo ana uwezo wa kujitukuza ndani mwangu. Amen. If that name of Christ can find a place in my heart and people will be able to glorify God whom I'm carrying in my heart, then God himself will glorify himself in my life. Amen. And whenever I will ask anything in his name, because he is glorified in me, whenever I ask anything in his name, he will be able to give it to me. Ask and it shall be given. Allow God's name to settle in your life. Allow God's glory to settle in your life. Let your heart be an attractive center for God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uwe ni mahali ambapo patavutia utukufu wa Mungu. Nafsi yako iwe mahali ambayo itavutia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kufanya kitu aweze kufanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's why tumesema tunaongea juu ya consecration ama kuhusu consecration. Consecration is that preparation of your heart. Kuandaa tu moyo wako ili Bwana Yesu anapokuja apate nafasi hiyo ya kuingia na kudumu. Maana wakati anapopata hiyo nafasi anajitukuza ndani mwako. Na utukufu wake ukiwa ndani mwako, there is nothing you will pray and fail to get it. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So je, Mungu anapotuangalia, anapoangalia our private life, je, does he see himself in our lives? Kuna mahali anajiona? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anaona? Kuna mahali anaweza jitukuza katika maisha yetu? Hallelujah. Guza mtu mwambie, don't live a careless life. Start living a God's life. So the Bible says in the book of Second Chronicle, chapter number 5, where we have been reading, I will read now from verse number 12. The Bible says, also the Levites, which were the singers, all of them of Asaph and Heman of the Jeduthun, with their sons and their brethren, being arrayed in one white linen. And I want to explain something about the white linen. The white linen, this means this is a spotless clothing. Amen. Yani ni vazi ambalo halina dosari. Maisha yetu ya Ukristo yanahitajika kuvaliwa ama yavaliwe vazi lisilo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi lisilo na makunyanzi. Na hii ndio kanisa Yesu atakujia. Yesu hatakuja tu kwa sababu tulikuwa tunaendanga church. Amen. Yesu hatakukujia tu kwa sababu siku moja ulikuwa unasema Bwana asifiwe. Jesus will not come for those who say Bwana asifiwe. He will come for those with white linen. Hawa watu ambao wamevalia mavazi yasiyo mawaa, mavazi safi, mioyo yao imetakasika, maisha yao imetakasika, njia zao zimenyooka, na ni watu wa kweli, hamna unafiki ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatamani watu ambao hawana unafiki ili ajitukuze ndani mwao. Biblia inasema hao waliokuwa katika ili hekalu walipatikana watu ambao wamevalia mavazi meupe. Mavazi meupe si yale yenye tunavaa tu na kufunga viremba na kuruka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenda kushona kanzu nyeupe ndio kwa ati wewe sasa wewe umetakasika. Kanzu ambayo Mungu anazungumza ni kuhusu maisha yako. Kanzu ambayo Mungu anazungumza ni reputation ya maisha yako. How are you living today? How watu wanakuangalia ni namna gani? How is your outlook today? Bwana Yesu asifiwe. Outlook yako, watu wakikuangalia wanakuona namna gani? Maisha yako yanakaa namna gani? Haleluya. Sio kwenda kule kushona kanzu nyeupe sasa utokelezeange huko kama na kaheshima kako unakuja. Hapana, na moyo ndani ni mwovu. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kuwakemea Mafarisayo, akawaambia ninyi mnakaa kama makaburi yaliyopakwa chokaa nje, ni meupe kweli, yanapendeza, lakini ndani yake kuna mizoga, kuna watu waliokufa ndani wanaoza. Akawaambia Mafarisayo, muwe wasafi kutoka ndani, sio nje tu. Amen. Maana walionekaniwa watu nadhifu na mavazi yao ya kupendeza, walikuwa wangetembea kwenye mabarabara na utakatifu na utukutendereza wote wanaheshimika. Bwana asifiwe. Lakini je, maisha yao yalikuwa sawa? Je, na sisi je, maisha yetu yako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza pata kitu ndani ya maisha yako. Yesu anaweza pata kitu ndani ya maisha yangu. Yesu anaweza pata nafasi ndani ya maisha yangu. Akija leo atanipata namna gani? Atakupata namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka nazungumza kuhusu kuvutia ama attracting the glory of God in our lives. Amen.
Kuvutia utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Kuna mambo ambayo tumeng'ang'ana nayo kwa sababu we have repelled the glory of God away from our lives. We have remained with the name of Jesus. Bwana asifiwe, nyingi lakini hazina power. When we go to stand against the devil, tukisema ninakukemea, shetani anaangalia anasema, jamani, ungelijua kitu unasema au ungejaribu kuja karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaangalia anashindwa ya kwamba huyu anayenikemea naye ametoa wapi the audacity ya kunikemea. Bwana Yesu asifiwe. Haya mavazi ambayo yanazungumzwa kuhusu the white linen, haya ni mavazi ambayo yanaashiria watu ambao wako tayari kwa sababu ya utukufu wa Mungu kuonekana katika maisha yao. Wako tayari, they were prepared. Na Biblia inasema wakawa wamekuja pamoja na their tools, cymbals za music, psalteries, harps. They were prepared. God does not come in the place where people are not prepared. The glory of God does not come in a place where people are not prepared to meet him. The glory of God comes in a place where people are prepared. Hallelujah. Are we ready for Jesus? Are we ready for his glory to shine upon our lives? Are we ready for God to show himself faithful in our lives? Are we ready to carry him wherever we go? Hallelujah. You know, some of us, Bwana asifiwe, ni wakati tuko na wapendwa. Lakini ukitoka mahali wapendwa wako, unamwonea aibu Mungu. Hauwezi hata tamani kuambia watu kuhusu Mungu. There is a place ukienda hata watu hawajui kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Hawa wapendwa walivalia mavazi meupe, maana yake wangeweza kuonekana anywhere. Mtu ambaye amevalia mavazi meupe hafichiki. Amen. Hata iwe ni usiku kwa giza, avae mavazi meupe, akipita namna hii watu wataona kuna reflection. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko kwetu kulikuwa na kamchawi kamoja kale ka kufanya mazoezi ya usiku. Kalikuwa kanapenda sana kuvaa manguo nyeupe, alafu kanabeba vifaranga. So kakikutokea kakifanya namna hii, alafu kifaranga inalia, unasikia watu wanatoroka mbio sana. Unajua analilisha hiyo kifaranga inalia inalia na kana kukujia. Sasa inabidi watu watimuke sana. Bwana asifiwe. Sijui kwenu wa huko wakimbiaji huko kwenu wanafanya namna gani? Wa huko kwetu walikuwa wanafanya hivyo. Anakungojea unatoke, sasa ile umekuja na uko peke yako kwa barabara, anatokea huko mbio na amekukujia na huko amelilisha hiyo kifaranga na anakuja mbio. The only thing unafanya ni nini? Ni kutoka mbio. Bwana asifiwe. Sisemi hao, nasema wale ambao wako tayari kwa sababu ya Yesu kujitukuza katika maisha yao. Nasema wale ambao wako tayari, wamevalia mavazi meupe mioyoni mwao, maisha yao wako tayari kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba tunapoangalia maandalizi haya, mstari wa 12, kweli ni maandalizi ambayo yanaonyesha kwamba hawa watu walikuwa tayari kumngojea Mungu. Na Biblia inasema katika mstari wa 13 ya kwamba walipoanza kupaza sifa zao, kwa sababu mioyo yao ilikuwa imeandaliwa, kwa sababu maisha yao yalikuwa yameandaliwa, and they were ready for the glory of God. When they started worshiping God, when they started praising God, the Bible says wingu likashuka ndani ya hekalu. Watu wa Mungu, natamani wakati ambapo wingu la Mungu likishuka, watu wa Mungu, hata wale wahubiri washindwe kuhubiri. Amen. Utukufu wa Mungu unaposhuka, watu washindwe hata kusimama. Hallelujah. Amen. When the fear of the Lord will come upon the church and people will not be able, yani ile hofu ya Mungu itakuwa imejaa mioyo ya watu na watu hawataweza kufanya mzaha in the presence of the Most High. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hawa wapendwa, pale mahali kukajaa wingu la utukufu. Wacha Mungu ajaze wingu la utukufu wake katika maisha yako. Wacha Mungu ajaze wingu la utukufu wake. Tamani ujazo huu wa the glory of God in your life. You are the temple of the Holy Spirit. I am not just talking about the church as a building. I am talking about the church. You are the church of Christ. Wewe ndiwe kanisa la Kristo. Je, hili kanisa limejaa utukufu wa Mungu?
Je, hili kanisa limejaa neema ya Mungu? Je, hili kanisa limejaa upako wa Mungu ama limejaa gossip? Yesu akaingia kanisa moja, sinagogi, akapata watu wamejaa, lakini ndani ya mle kanisani hakukuwa ni maombi inaendelea, haikuwa ni ibada inafanyika. There was something else going on. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine kilikuwa kinaendelea. Biashara zilikuwa zimenoga, wenye kuuza majiwa, wenye kuuza kuku, wenye kuuza vitu mbalimbali, maana walifanya mahali pa hekalu kuwa ni mahali pa biashara, maana walijua ya kwamba hapo ndo mahali kila mtu atakutania. Je, maisha yako ni mahali ambapo kila demon zinakutania? Ni mahali ambapo maovu yanakutania? Ni mahali ambapo biashara zisizomtukuza Mungu zinakutania? Wewe ni hekalu. Je, hili hekalu limejaa nguvu za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hekalu. Hekalu hili limejaa uwepo wa Mungu. Because hekalu likijaa uwepo wa Mungu, hekalu lina neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Where there is the presence of God, the word of God is also there. So as a church of Christ, when you are a church, the word of God will also be full in you. Amen. In the book of Exodus chapter number 3. Not Exodus, Jeremiah chapter number, I mean Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1 from verse number 6. Biblia inasema ya kwamba God was speaking to Joshua. Akamwambia kwamba let not this book of the law depart from your mouth. Meditate upon it day and night. The church of Christ is full of the word of God. The meditation of the church of Christ is the word of Christ itself. The power behind the church of Christ is the word of God in them. Amen. Do we carry the power? Do we carry the anointing? Do we carry the glory? Je, tumebeba utukufu? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, where the word of a king is, there is power. If the word of Christ is in you, then you carry the power of God. You carry the anointing of God. You carry the glory of God. But when the word of God disappears, or the neno la Mungu likiwa adimu katika maisha yetu, then the glory of God also departs from our lives. Bwana Yesu asifiwe. Are we ready to carry the glory of God? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yamebeba utukufu wa Mungu. Maisha yako yanaweza attract Mungu. Tumeambiwa hata wana wa Asafu, they were there. Na walipokuwa pale, when they started singing, ina maana ya kwamba there was a total consecration of that church. Hiyo kanisa ilikuwa imetakasika. Hiyo kanisa ilikuwa imejipeana kwa Mungu kikamilifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Do you know sometimes we come to church, and when we come out of the church, God has not ministered to us. Why? Because the church, the first church, which is our heart, was not a place for the Holy Spirit. Oh, the Holy Spirit did not find a place in that heart to settle. Because ibada haianzi kwa hili jengo. Ibada inaanza katika moyo wako. Hallelujah. Wale ambao ama nimewahudumia katika deliverance, they will understand this. Because I don't begin, mimi sianzangi kuomba tu anywhere. I will speak and minister to your heart first. When I have ministered to you and to that heart, that is the time nitaanza kukuombea, because I have to create the atmosphere of God in your heart, which is the temple of God. Amen. Uwepo wa Mungu lazima mwanzo ushuke katika maisha yako kwanza kabla hujashuka hapa. Amen. We create the environment and the atmosphere of God in our lives to allow him to minister to us. Amen. Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu nimepata mahali jina langu lipo, ama nitafanya jina langu lidumu mahali hapa, na chochote mtakachoomba mkiwa hapa mtatimiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote mtakachoomba, wakati unafanya moyo wako uwe ni mahali ambapo jina la Bwana linadumu, chochote unaomba Mungu atakusikia. Amen. But when your heart imekuwa ni mahali pa doubts, Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa moyo wako ni makao ya roho ya doubt, then it becomes impossible for God to work things in your life. Are we together? It becomes impossible for God to work things out of your life. May the Lord today fill our hearts with his glory in Jesus' mighty name. Mioyo yetu ikajawe utukufu wa Bwana. Mioyo yetu ikajawe wingu la utukufu wa Mungu, kwa sababu ishara na miujiza inaanza ndani yako. Amen. Haianzi na nje, inaanza ndani. Are we together? I told you the other day, kuna wale waliniletea the other lady ambaye niliwaambia alikuwa amepagawa, amekuwa amefanywa wazimu. Alipokuja, mimi hata si kuangalia that lady. I looked at them that brought the lady. Na nikawaangalia na nikawaona imani ndani mwao. Tayari wamesha create an atmosphere of faith ambayo Mungu anaweza operate upon. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoangalia and I told them, nikawaambia listen, huyu atatoka hapa akiwa mzima. Si imani ya yule mgonjwa aliyeletwa, but imani ya wale waliokuwa wamemleta. Maana ndani ya mioyo yao, wakati nilipoangalia, niliona tayari atmosphere ya Mungu ya imani iko tayari imeandaliwa. Na hapo ndo mahali Mungu anapenda kushuka. Na nikajua Mungu hapa atashuka sio kwa sababu ya huyu mgonjwa, lakini kwa sababu ya imani ya hawa. Amen. So I told them, huyu mgonjwa wenu anaenda kupona na atatoka hapa akiwa sawa. We did not pray for a long time. Maombi mafupi tu and all was well. Aliyekuwa amefanywa wazimu akakuwa mzima, kwa sababu atmosphere yenyewe ilikuwa ina attract uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Na akawa mzima within less than 20 minutes alikuwa mzima. Amerudi sawa, amerudi sober, hiyo mapepo zimeenda, zimemwachilia. Na Mungu akasaidia pia wale ambao walikuja naye, Mungu akawatendea miujiza yao pia. I prayed also for them because walikuja na pia katika ile hali walikuwa na ile expectation katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Why am I saying this? Miracle is not within this church. Miracle begins in your heart. Are we together? Create the atmosphere of miracles in your heart. You are the first temple of the Holy Spirit. Kabla ashuke hapa, anashuka kwa mioyo yetu. The Bible says we are the temple of the Holy Spirit. And moyo wako ukiwa tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tutakapomuita atashuka. Now, turudi pale mahali tulikuwa tunasoma. Unaona watu ambao wamejiandaa, watu ambao wako prepared psychologically, spiritually, and they have been there. Mpaka waimbaji wameandaliwa na wamekuja na vyombo vyao tayari kumwabudu Mungu. Na kisha si vyombo tu, mpaka mavazi yao wameandaa ni meupe, ishara ya utakaso, ishara ya utakatifu. Amen. So anytime we enter into the presence of God, for us to attract the glory of God into our lives, it begins by our own preparation. Inaanza na maandalizi yetu binafsi. Je, are you prepared for God to minister to you? If you come prepared, you will never go out without your miracle. If you come prepared, God will minister to you. There were so many people who are following Jesus Christ. Amen. Wengi walikuwa wanamsukuma, but they did not expect anything. They didn't follow him prepared for anything. They were only there to cheer and to see what was going on. And that is the same way, even in our services today. When we come together to worship, there are those who come to cheer. There are those who come to yani wasikie tu ile testimony ya kwamba God is doing it. But there are those people ambao wanakuja wanasema, I am coming expectant. I desire God to do something for me. Na hao ndio huwa wanatoka na miujiza. Wale ambao huja kwa sababu ya dini, wale ambao huja kwa sababu ni Jumapili, wale ambao huja kwa sababu ya tamaduni ama desturi, they don't get out with anything. Praise the name of the living God. Are we together? So these people were prepared. And I believe today I'm speaking to a people who are prepared, ready for God to manifest His glory in their lives. Prepare your hearts. Andaa tu mioyo yenu kila wakati ili Mungu aweze kuwahudumia.
Mungu hawezi kuhudumia watu ambao mioyo yao haijaandaliwa. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba basi kukajaa utukufu wa Mungu kiwango ya kwamba mpaka makuhani walishindwa kusimama. Haleluya. Kuna mtu alikuwa na Biblia ya Kiswahili mahali? Kwamba tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu huu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao. This is when we come in the house of the Lord prepared. Hata makuhani hawakui na kazi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wanakuwa na kazi rahisi because mioyo ya watu imekuja ikiwa imeandaliwa, nafsi za watu zimeandaliwa, watu wa Mungu wako tayari. Amen. Biblia inasema makuhani walishindwa kusimama kufanya nini? Huduma. Why? Because when the glory of God came down, people were healed, people were liberated, people were set free. Tunatamani sana nguvu za Mungu katika maisha yetu, lakini kuna jambo moja tu ambalo linatusumbua. Hatuko tayari kuandaa mioyo yetu kwa ajili yake. Hatuko tayari kulipia gharama ya kusimama watakatifu mbele za Bwana ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu leo akusaidie. Kanisa la kwanza ni wewe, si jengo hii. Kanisa la kwanza ni wewe. Je, kuna kitu natarajia? Nimewapa mfano wa huyu mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12, na nikakwambia kuna watu wengi tu sana walimfuata Yesu. Walikuja wakijua, wengine walikuja kuona miujiza, wengine walikuja kusikia vile watu wanasema, wengine walifurahia tu kumfuata kwa sababu alikuwa na wafuasi wengi. Lakini kuna mtu alikuja na nia tofauti, akasema mimi nimeteseka ya kutosha. Mimi sitaki kitu kingine. Kitu ninachohitaji ni Yesu Kristo abadilishe maisha yangu. Kitu ninachohitaji ni Yesu Kristo ageuze kile watu wanasema kunihusu. Kitu ninachohitaji ni Yesu Kristo ageuze mwenendo wa maisha yangu. Na alipokuja, ndio watu wengi walikuwa mahali pale, na ilikuwa ni kinyume na maandiko ama na matakwa ya wakati ule, kwamba mtu ambaye alikuwa katika hali hiyo hakustahili kujitokeza katika halaiki ya watu ama katika umati wa watu. Alistahili kukaa mbali na watu, alistahili ajitenge kwa muda mpaka atakapokuwa sawa. Amen. Mwanamke yeyote aliyekuwa na wakati huo katika hiyo hali hakustahili kuchangamana na watu. Lakini huyo akaangalia akasema, I don't care about that. Sijali desturi za wanadamu, but what I care is I need God. I need the presence of God. I need Jesus to change my life. Natamani huyu Yesu abadilishe maisha yangu. Akaamua, nitaenda hata kama ni kinyume na sheria, nitapenya, nitaingia, nitaenda kubadilishiwa maisha. Nimekwambia, ili utukufu wa Mungu uonekane kwa maisha yako, unaanza na kitu inaitwa the hunger for God. Kiu kwa ajili ya Mungu. Kiu kwa ajili ya Mungu, ama njaa kwa ajili ya Mungu. Kama hauna hiyo, hakuna kitu itakusukuma mambo ifanyike katika maisha yako. Hakuna miujiza utaona. Bwana Yesu asifiwe. When you have that desire, that hunger in you, vitu vitaanza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yataanza kutendeka. And that woman said, I will not stay here. If I stay here, I will die. Nitakufa tu, maana nimeuza kila kitu yangu, nimetumia kila kitu, nimetumia rasilimali nilizokuwa nazo zimeisha, nimetumia mali yangu yote imeisha. Kilichobaki nikiendelea kukaa hapa, I will do what? I'll die. Maana alikuwa anaendelea kubleed.
Damu haikuwa imesimama. The fountain of her bleeding ilikuwa bado inaendelea. And so she decided, I am not going to die here. May you decide not to die where you are. In the name of Jesus. Decide not to die where you are. Kataa kufia mahali ambapo upo. Kataa kufia mahali ambapo utukufu wa Mungu hakuna. Kataa kukaa katika hiyo hali ambayo haimtukuzi Mungu. Amua kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba I am going to pursue my God until he brings healing to me. I am going to pursue my God until he brings restoration to my life. I am going to pursue him until his glory is seen upon my life. Amen. Nitainteract na huyu Mungu mpaka uso wangu ubadilike. Vile watu wanavyoniona wanione tofauti, mpaka vile watu wananiita wabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Interact with God mpaka watu wabadilishe kile wanasema juu yako.